Mara nyingi kwenye maisha ya kila siku kuna vitu ambavyo vinatutokea, eh? Ama kuna mambo ambayo yanatuzunguka lakini waga tunapataga majibu ya kwetu wenyewe pasipo maybe kushirikisha watu, lakini ukitoka ukishirikisha watu, kuna wakati anaweza akakupa majibu mazuri ama mabaya, ama kuna majibu unayapata ambayo wewe tayari ulikuwa nayo. Niko na Richard, yeye ni mwanamitandao lakini ni life coach, naweza nikasema hivyo. Tuko naye hapa leo kupitia Rick Media, lakini niseme asante sana kwa Mtash Motors kwa kuhakikisha kwamba tunasafiri wote kwenye safari hii hapa ya kufahamu mambo mengi kuhusiana na maisha yetu, lakini vile vile Webline Computer kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho tunakifanya basi unaweza kutunza kwenye kumbukumbu yako kwenye upande wa teknolojia. Karibu sana Rick Media, by the way.
Asante sana dada.
Yeah, tulikuwa tunaongea hapo behind, lakini mimi nimelipitia bio yako pale Instagram na kuisoma, nikaona wewe pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini vile vile wewe ni mwandishi wa habari.
Eh, eh, naam. Kabisa.
Kwa hiyo nikasema okay, ukipata nafasi ya kumhoji mwandishi mwenzako, kuna wakati kidogo inabidi ujipange, kwa sababu naye pia anakuwa niko mwandishi, yuko kwenye kazi yake pia.
Ni mwandishi wa habari. Mm. Eh, eh,
Nataka tuanze kwa hili. Richard, kabla ya kuwa hiki anachokifanya tunachokiona kwenye mitandao, amefanya kazi ya uandishi ama bado anafanya kazi ya uandishi?
Okay. Mimi kwa kawaida ni kwamba ni mtu huwa napenda sana kujaribu vitu. Nijue nina uwezo sehemu gani.
Ndio.
Lakini kabla ya hapo ni kwamba labda niseme kwa kifupi kwamba mwaka 2002 badala ya kwanza niseme kwamba nilisoma uandishi wa habari kabisa, nilienda chuo nikasoma uandishi wa habari.
Yeah.
Nikamaliza mwaka 2001. Mwaka 2002 nikapata kazi ambayo nilikuwa nafanya kazi gazeti la Kiongozi ambayo ni la kanisa Katoliki.
Yeah.
Alafu baadaye nikaacha Kiongozi nikahamia gazeti lingine. Alafu baada ya hapo nilikaa pale nadhani gazeti ambalo halipo sasa hivi lilikuwa linaitwa Dar Leo.
Yeah.
Sasa hivi halipo tena barabarani.
Okay, yeah. Da leo. Yeah. Na lilikuwa hilo ukipata habari za moto moto wakati huo hapo.
Ilikuwa inaitwa Dar Leo. Ni Dar Leo, yani habari za leo leo unazipata zile za Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hizo.
Yeah.
Then nilikaa pale Dar Leo kwa miaka kadhaa, alafu baadaye nadhani nikiwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Suka.
Yeah.
Akawa na rafiki yake na yeye ambaye alikuwa anataka kuanzisha gazeti. Kwa hiyo akatukusanya. Alipotukusanya wakati ule nilikuwa mimi hapa Suka na Aluta Warioba na mtu mwingine namkumbuka anaitwa Dani. Na mtu ambaye alikuwa na idea ya kuanzisha gazeti alikuwa anaitwa Alpha. Huyo ndiye alikuwa na bosi wetu mmoja anaitwa Alpha.
Okay. Yeah. Yeah.
Bosi Alpha akatuambia kwamba ana idea ya kuanzisha gazeti. Kwa hiyo yeye kwa sababu ndio alikuwa mwenye idea na ana kila kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji, kwa hiyo alitu provide computer, akatupa kila kitu ambacho tulikuwa tunahitaji kuanzisha gazeti. Kwa hiyo tukaanzisha gazeti mwaka 2006, lilikuwa linaitwa kama sio 2005 au 2006, ili gazeti lilikuwa linaitwa Babu Kubwa.
Yeah. Oh, okay.
Ndio tukaanzisha gazeti la Babu Kubwa. Katika lile gazeti tulikuwa tumefocus sana kwenye burudani. Sehemu kubwa ilikuwa ni burudani. Kwa hiyo ilikuwa ni gazeti moja zuri sana la burudani.
Yeah.
Kwa watu wa miaka hiyo watakuwa wanalikumbuka hilo gazeti la Babu Kubwa.
Yeah. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo sasa nilikaa pale na gazeti la Babu Kubwa kwa miaka kama miwili hivi tumekaa na Babu Kubwa. By then nikawa na changamoto zangu tu mwenyewe kwamba naangalia maisha yangu yanaelekea wapi na pale nilipo, je, naweza kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nikaamua baada ya kuona kwamba kwenye uandishi kuna kitu sijakipata, na wakati ule unajua ndio unaanza kukua, majukumu yanaingia kwenye maisha.
Ndio.
Kwa hiyo nikaamua kuanza kujisomea jioni, nikawa najisomea mambo ya banking. Kwa hiyo 2007 nika switch, nikatoka kwenye mambo ya uandishi nikawa nimeingia kwenye banking industry.
Okay.
Kwa hiyo tokea mwaka 2007 niliingia kwenye banking industry. Nilikuwa na perform nafanya uandishi kidogo kidogo, lakini kuna muda ukafika nikawa nimeacha kabisa kuandika. Kwa hiyo nikawa nimebase kwenye mambo ya benki, ambapo sasa kwenye benki ndo nipo kutokea mwaka 2017 mpaka leo, ni miaka 17 au 18.
Yeah. Okay. Mingi. Yeah, okay, ni miaka mingi kidogo. Mi nakumbuka Babu Kubwa nilikuwa nalinunua by the way kuanzia 500, 700 mpaka likafika 1000, lakini ghafla likapotea. Ni gazeti fulani ambalo ukihitaji kuona mastaa wako kwa picha nzuri, basi nenda kwenye gazeti la Babu Kubwa. Nataka uniambie that time ilikuwa msanii kutokea kwenye cover ama gazeti la Babu Kubwa, mlikuwa mnatoza pesa ama ilikuwaje?
Amna, ilikuwaga ni mapenzi tu.
Hey, sasa.
Yaani ni kazi kwamba si tunafanya kazi ya uandishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunapiga picha. Mimi nilikuwa mpiga picha by wakati ule.
Oh.
Ehe, kwa hiyo nilikuwa napiga picha wasanii, lakini pia na rafiki yangu Suka naye alikuwa tunaandika, lakini pia tunapiga picha.
Oh.
Kwa hiyo ilikuwa tu tunampa msanii wakati huo, labda msanii amevuma, ehe, tunasema okay, huyu tunataka tumtumie kwenye front page, awe ndio msanii wetu wa mbele kabisa ya gazeti ambaye atakayetuuzia gazeti kwa wakati huo.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa sio kwamba labda mpaka msanii alipe, ni pale tu ambapo tumefika sehemu tunasema sasa hivi msanii huyu anahitaji kukaa mbele ya gazeti letu ili tuuze.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivyo, lakini wasanii walikuwa hawalipii chochote.
Mm. Okay. Na muziki wa gospel pia unaofanya?
Mimi nafanya mziki wa gospel na naimba nyimbo za Injili.
Mm. Okay. Unaimbia wewe kama wewe ama kuna kwaya unafanya nayo kazi?
Nafanya solo.
Okay.
Nafanya solo.
Huko kwenye mziki wa injili kukoje?
Mziki wa Injili. Kwangu mimi mziki wa Injili ni huduma tu.
Oh.
Sijawahi kupata pesa kwenye mziki wa Injili.
Mm.
Nafanyaga tunaweka hela lakini sijawahi kupata pesa.
Mm.
Ila kuna muda umepita sana sijawahi kuimba kwenye majukwaa ya sijaimba makanisani.
Oh. Oh.
Muda umepita kwa sababu nilikuwa naimba, inaweza kama imefika miaka 3 hivi sijapanda tena majukwaani kuimba makanisani.
Mm. Mm.
Mara ya mwisho nilikuwa napenda sana kuimba hapo Ubungo kwa
Oh.
nani anaitwa yule? Anaitwa Joshua Makondeko, ana kanisa moja hapo.
Yeah.
Yule jamaa ni mchungaji.
Oh.
Kwa hiyo pale ndo nilikuwaga nikiwa najisikia tu na hamu ya kuwahudumia watu kwa uimbaji, basi naenda pale.
Oh. Mm.
Lakini nilikuwa nazunguka sana makanisa mengine mengi.
Mm.
Lakini baada ya hapo nikawa mimi napenda ni kama nilivyosema mwanzo, huwa nikiona kitu fulani hivi hakifanyi kazi kwenye maisha yangu, basi najaribu kitu kingine.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nadhani nilitoka pale nikawa nimeingia kwenye kazi nyingine ambayo ilinifanya nikawa busy sana.
Yeah.
Ehe, nje ya kuimba gospel. Kwa hiyo niliingiaga kwenye kuendesha Uber.
Oh, ushafanya na Uber pia?
Nikaingia kwenye kuendesha Uber, nakumbuka ilikuwa mwaka 2017.
Okay.
Kwa hiyo kuna rafiki yangu mmoja aliniambia, "Oya, Uber inalipa."
Mm.
Basi nikaamua nikachukua gari yangu nikaibadilisha, nikaweka namba nyeupe, nikaanza kufanya Uber.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nakosa tena muda wa kufanya mambo mengine.
Ah.
Kwa sababu unajikuta ukitoka ofisini saa 11 unaingia kwenye Uber mpaka saa 6 usiku.
Mm. Yeah, usiku.
Hamna kitu ambacho utafanya.
Oh.
Inabidi ufanye Uber na kazi hizo hizo tu basi.
Kwa hiyo sasa hivi Uber haufanyi tena ama bado unafanya?
Uber sasa hivi sifanyi kwa sababu
Umeona?
niliamua kuisacrifice tena.
Ah, okay.
Ehe, nikaisacrifice nikasema ngoja nifanye kumotivate vijana kwenye mitandao ya kijamii.
Oh, okay. Mm.
Ehe, nione nitafika wapi.
Oh.
Kwa bahati nzuri wakati nafanya kumotivate vijana kwenye mitandao ya kijamii, Mungu amenibariki, niseme kwamba amenipa kibali.
Mm.
Vijana wamenielewa.
Yeah.
Ehe, nadhani wamenirahisishia sana.
Mm.
Inawezekana vitu vyangu vingine vingi vitaenda kwa sababu hiyo.
Okay. Na sasa hivi unafanya kazi hiyo, na ndio maana na mimi nikasema sio mbaya kidogo tukuite hapa ndugu Richard Simoe, angalau tujuzane mawili matatu kuhusiana na sisi vijana bwana. Vijana sisi tuna changamoto zetu nyingi sana.
Kabisa.
Na zingine unatusemaga japo unatufundisha. Niliona hii unasema mshahara wako wa ofisini usiutegemee. Kitu kama hicho, yani watu wakipata mishahara wanahisi wamemaliza kila kitu, mshahara na ugawanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mimi nataka tuzungumzie leo kwenye maisha pia yatatuhusu sisi vijana, lakini na mambo mengine. Nataka nifahamu mtu kijana akifikisha ama mtu akifikisha miaka kuanzia 30 mpaka 35, vitu gani hasa anatakiwa kufanya ama awe navyo?
Okay. Kwanza ni ule msemo uliosema, nilisema kwamba mshahara wako ni kama dawa ya maumivu ambayo mwajiri anakupa ili wewe usahau ndoto yako.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Oh.
Yani anakupa dawa ya maumivu, unakuwa unakula, hausikii maumivu lakini una maumivu.
Mm. Mm.
Unasahau ndoto yako, unaenda kutimiza ndoto yake.
Okay, yeah.
Na kwangu mimi ajira huwa naichukulia kama sehemu ya kupita Kutafuta kitu.
Yeah.
Japo imening'ang'ania mie pia, lakini kuna muda nitafika inabidi niachane nayo kwa sababu lengo la ajira mimi naamini ni kwamba kila mtu apite, alafu atafute apate kile ambacho anachokitaka, alafu awaachie watu wengine.
Utaachana na yeah.
Lakini kwa sababu ya mfumo ambao tulionao wa shule, tunajikuta watu wote tunabakia kwenye ajira mpaka tunazeeka.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo hawa watu wa nyuma wanakosa ajira kwa sababu sisi tumekaa tumeng'ang'ania ndani ya ajira, kwa sababu na hatuamini kama tunaweza kusurvive nje ya ajira.
Tumeng'ang'ania ya ajira, ni kweli.
Kwa hiyo inabidi tuangalie kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya ambacho kitakachotutoa kwenye huo mfumo, ili basi sasa kuwe na nafasi ya watu wengine waweze kuingia ndani. Kwa hiyo kijana ambaye ana miaka 30 mpaka 35,
35. Yeah.
mi naassume huyu ni kijana ambaye kwa mfumo wetu wa Kitanzania au mfumo wetu wa Kiafrika ni mtu ambaye ndiyo ameanza maisha sio muda mrefu sana, anakuwa ana majukumu mengi sana. Huo ndio wakati wake wa yeye kuchukua, kwa Kiingereza tunasema take risk, aanze kujaribu kufanya mambo mengine nje ya yale ambayo analifanya, kwa sababu naamini kwamba mfumo wetu huwa unaturuhusu tunaingia kwenye ajira kuanzia miaka 25.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo mtu ana grow kwenye ajira mpaka hiyo miaka hiyo. Anapokuwa na grow kwenye ajira katika hiyo miaka, anatakiwa take risk, ajifunze vitu, aweke mipango yake vizuri kulingana na uchumi wetu wa Kiafrika au wa Kitanzania, basi atengeneze mazingira ya kujifunza vitu ambavyo vitakavyomfanya yeye aweze kuja kuwa na uhuru wa kifedha. Umeona? Kwa hiyo hapo maana yake ni kwamba inatakiwa ajiongeze katika kile anachokifanya, awe anatengeneza mazingira ya yeye kuja kuwa huru na kuja kuiachia ile nafasi kwa ajili ya watu wengine ambao wanaokuja.
Okay.
Umeona? Lakini kwa sababu ya mfumo na malezi ambayo tunakuwa nayo, inakuwa ni ngumu sana kwa kijana kutengeneza vitu ndani ya muda huo, lakini ni rahisi sana kwa kijana kutengeneza vitu wakati hategemewi na mtu yoyote, tofauti na mimi ambaye nimeshafika over 40 alafu uniambie sasa hivi ni take risk, kwa sababu risk nitakayoichukua mimi sasa hivi inawa involve watoto wangu, inawa involve watu wengi sana wanaonitegemea nyuma.
Yeah.
Lakini ukiwa kijana unaweza ukatake risk na maisha yako yakapaa sana, kwa sababu unakuwa na muda wa kutake hizo risk na hazina madhara makubwa ya kukufanya kwamba uchanganyikiwe.
Okay, kuna hii kauli na inasemwaga sana mitandaoni. Huenda ikawa ni nzuri, lakini huenda pia kwa wengine ikawa inawa disappoint. Utasikia binti, especially binti ama mara nyingi binti ndo anakuwa mostly attacked. Utasikia binti ushafikisha miaka 30, 35, kama hujaolewa wewe ndo basi kabisa yani. Yaani wewe huwezi kuolewa. Sasa binti mwenye ambaye yuko na hiyo age ama anakaribia hiyo age, unakuta wengine 25. Tunasemaga wenzetu wa nje ya Dar kidogo ama nje ya mji, wakifikisha miaka 25, 30, unakuta tayari kashaanzisha familia, unakuta wengine bibi kabisa muda huo. Lakini binti ambaye yuko mjini unakuta anaambiwa kama umefikisha miaka hii hapa, wewe huwezi kuolewa. Hii inaingia pia kwenye ile kauli kama binti ukiwa mrembo sana huwezi kuolewa. Na sasa hivi mabinti mjini wengi ni warembo sana.
Sana. Okay, kwanza na kwenye ishu ya kuoa, I mean kuolewa, unajua kwamba mwanamke huwa haamui kuolewa. Waoaji ndio huwa wanaamua mwanamke kama wanataka kumuoa mwanamke. Kwa hiyo kwenye swala la kuolewa mwanamke haamui. Kwa hiyo hapo tunamtua kwanza huo mzigo.
Mzigo, yeah.
Ehe, tukishamtua huo mzigo, lakini pia of course wanawake nyie mna tatizo moja ambalo ukiwa mzuri sana, baadhi sio wote, ehe, ukiwa mzuri sana una kitu kimoja, unalewa uzuri, alafu unasahau kwamba katika uzuri wako una muda.
Yeah. Okay.
Yani kwamba wewe uzuri wako una muda. Unajua ukishakuwa mzuri sana, lakini ukianza kuambaa 35 na kuendelea mbele, utakuja kujigundua kwamba ule uzuri unaanza kupungua, hata ule mvuto ambao ulikuwa nao unaanza kupungua, ambapo labda kama ungekuwa umetengeneza mambo yako katika kipindi cha nyuma hapo, wakati uzuri wako unaanza kupungua na mvuto unaanza kupungua, mume wako hawezi akapunguza hayo mapenzi, kwa sababu utajikuta umekaa kwenye mahusiano na mtu ambaye tayari mna familia, labda mnajielewa, mna vitu ambavyo vinawafanya nyinyi muendelee kukaa pamoja. Kwa hiyo hata ule uzuri unapokuwa unapungua, mtu anaweza kawa anaendelea kukaa na wewe. Lakini sasa inakuwaga ngumu sana sisi wanaume kumuoa mwanamke mzuri kwa sababu nyingi, lakini pia huwa tunakuwa uncomfortable na ule uzuri, kwa sababu tunaamini kwamba mwanamke mzuri anatakwa na kila mtu.
Okay.
Hiyo ni kauli ambayo nyinyi mnaitengeneza kwamba mwanamke mzuri anatakwa na kila, lakini unaweza ukakuta mwanamke huyo mzuri yuko anafaa kuwa nyumbani pia.
Mtu. Mwanamke mzuri anafaa kuwa nyumbani, lakini sasa pia wakati mwingine tunaogopa kulingana na uchumi wetu. Ukiwa hauna hela, unaogopa kwamba wenye hela wanaweza wakamtaka huyo mwanamke alafu wakamchukua kiurahisi kabisa kwa sababu wewe huna hela.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaangalia, na ndio maana wanaume wengi sana wanapenda kuwachezea wanawake wazuri wenye sura nzuri, wenye mvuto, lakini wanakwenda kuoa mwanamke wa kawaida ambaye, samahani kwa kusema hili, wanaoa mwanamke wa kawaida lakini ana akili nzuri sana za kutafuta, ana akili za maisha, ndio wanakwenda kumuoa.
Mm. Okay. Mm.
Lakini mwanamke mzuri yule ambaye ni extremely, yani unaona ni huyu ni mwanamke mzuri kweli, yani kila mwanaume akimtazama anamtamani, mwanaume anamuogopa yule.
Mm. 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 Mm.
Na bahati mbaya wadada wengi, sio wote, wadada wengi wenye sura nzuri sana walipataga bahati mbaya ya kupata marafiki ambao hawana akili.
Mm. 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 Yeah. Okay.
Kwa hiyo sasa unajua pia marafiki huwa wanatushape sana. Kundi lile ambalo unaamua kuambatana nalo litashape sana maisha yako na litaamua wewe uwe nani uko mbele.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa wadada wengi wazuri wao wanaamua kuchaguana wao kwa wao. Ukiwa sijui shuleni kule, kama shuleni, shuleni huwa wadada wanachaguana.
Mm. Yeah. Mm.
Wale wazuri sana wanakuwa na kundi lao, wanatembea pamoja, na wale ambao ni wa kawaida, sisemi kwamba sio wazuri, ni wa kawaida ambao ndio wengi wanaolewa, huwa wanakuwa wanatembea na makundi yao.
No. Mm. Wanatembea. Mm.
Alafu haya makundi huwa yanakuwaga na tofauti. Wale wazuri sana wana concentrate kwenye mambo ya dunia, haya mambo ya kuwa na simu nzuri.
Mm.
Kwa mfano kwa kizazi hiki cha sasa hivi, kizazi chetu mambo ya simu yalikuwa bado, lakini kizazi cha sasa hivi wadada wazuri wana concentrate kwenye kuwa na simu nzuri, kuwa na mavazi mazuri, kwenda sehemu nzuri, kwenda sijui huko kupiga picha nzuri na vitu kama hivyo, kuposti mitandaoni picha nzuri.
Yeah. Yeah. Mm. Nzuri. Kupiga picha.
Alafu wale wadada zetu wa kawaida ambao ndio wife materials wanakuaga wao wako busy na masomo, wako busy na maisha, wanaangalia namna gani watatengeneza future zao, kwa sababu kitu ambacho wao wanakitegemea zaidi kwenye maisha yao ambacho kitawasaidia wao wathaminike kwenye jamii, hata wathaminike na mwanaume yoyote yule, ni mchango wao.
Mm. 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 Okay, nilikuwa nataka nije hapo. Baadhi ya familia zetu zinaamini sifa ama mafanikio ya mwanamke ni kuolewa. Ina maana kama mwanamke hajaolewa, hajafanikiwa. Hiyo imekaeje?
Kwanza tuamini kwamba hatujaletwa duniani kuja kuoa au kuolewa.
Asante.
Umeona?
Mm.
Hatujaja duniani kuja kuoa au kuolewa.
Mm.
Japo pia Mungu alisema kwenye maandiko kunasema kwamba wakati tumeletwa,
Mm.
kuna sehemu inaandika kwamba nendeni mkazaeni na mkazaeni na mkaiongeze dunia, sio mkaijaze dunia.
Ijaze. Yeah. Yeah.
Lakini kitu cha kwanza ambacho kilituleta duniani kulikuwa kuna kusudi ambalo mimi naamini kwamba ilikuwa ni kazi kwanza.
No. Yeah.
Ambayo hiyo kazi ilikuwa itatufanya sisi tuweze kuwahudumia watu wengine. Kwa hiyo kila mtu hapa amekuja ana kitu ambacho watu wengine wanakihitaji.
Mm.
Umeona, kuna watu wanahitaji taarifa. Mungu ameweka kipaji kwako wewe kuwa mtangazaji, kuwa mtu ambaye unatengeneza content ambazo zinakwenda mbele kuwasaidia watu.
Mm.
Kuna watu wengi sana unawasaidia kupitia content ambazo unaziandaa.
Mm.
Kwa hiyo kuna hilo kusudi kwanza kabisa, alafu ndio anafuata mambo ya kuoa na kuolewa.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke anapokuwa hajaolewa, mimi sidhani kama anatakiwa panic sana.
Mm. Mm.
Na kwa sababu akipanic ndio anakuja kujiangushia jumba bovu.
Yoyote yule atakayetokea mbele yangu.
Yoyote atakayetokea mbele yake anachukua.
Eh.
Anakuwa amepanic, lakini lengo kuu la sisi kuja duniani sio kuja kuoana au kuolewa, lakini ni kuja kulitimiza kusudi la Mungu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kila mtu ameletwa kwa kusudi.
Okay. Mafanikio ni nini hasa kwako? Mfano, wewe ukikutana na mtu ama level yako uliofikia unasema, aisee, hapa mimi nimefanikiwa, aisee. Mimi nimefanikiwa. Kuna mwingine anakuambia mimi nikiwa na gari, nyumba, nimefanikiwa. Mwingine mimi ni bana, mimi nina mke na watoto watano bwana, utaniambia nini bwana? Mimi nimefanikiwa. Mafanikio wewe ili mtu aweze ama kwako wewe ambaye unatumotivate, unatupa somo huko. Mafanikio ni nini hasa? Yaani huyu akisema amefanikiwa, tunasema yes, amefanikiwa.
Bado narudi kwako kwamba mafanikio yana tafsiri nyingi sana.
Okay.
Yaani mafanikio yenyewe kama mafanikio hayana tafsiri moja.
Okay.
Mafanikio yana tafsiri nyingi sana, alafu kila mtu ana tafsiri yake ya mafanikio, kama ulivyosema kwamba kuna mtu mwingine anasema kwamba mimi nikipata kazi ya mshahara wa milioni 2, nikanunua gari, nikajenga nyumba, nikapata mke, nikazaa watoto, nitakuwa nimefanikiwa sana.
Mm. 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 Yeah. Mm. Thank you. Yeah.
Na hiyo inakuwa ndio mafanikio yake, na kitu ambacho mi naamini kwenye mafanikio ni mindset yako na ile vitu ambavyo umeviweka kwenye akili yako kwamba haya ndio mafanikio.
Mm.
Na kwa bahati nzuri, watafiti wa mambo ya kisaikolojia wanasema kwamba kile kitu ambacho umejiwekea kwamba ndio standard kwenye maisha yako, siku zote ndio kitu ambacho utakiattract kwenye maisha yako na kitakuja kugota pale pale ambapo ulikuwa umepaset mpaka uje kubadilisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe ukiamua kwamba mafanikio kwangu ni kuoa na kuwa na nyumba na kuwa na gari, utaachieve hivyo vitu.
Mm.
Lakini kutoka hapo, kutoka kwenye nyumba na gari uende sehemu nyingine, itakubidi tena uje ubadilishe mtazamo wako, ubadilishe hata information ambazo umekula, ubadilishe kila kitu ambacho ulikuwa umejifeed kwamba this is what I believe, yani kwamba hichi ndo nachoamini kwenye maisha kuhusiana na mafanikio.
Tazama. Umefanya.
Kwa hiyo ukianza kuamini mafanikio tena sio nyumba na gari, utaanza kufanya kazi kutoka pale kuelekea tena kwenye hicho kitu kingine ambacho unaamini kinawezekana kikawa ndio mafanikio.
Okay. Mm. Okay. Hapo kwenye mafanikio bwana, waga kunatengenezwa kitu kinaitwa wivu. Mostly sisi binadamu wengi tuna wivu.
Wote.
Wote tunakuwaga na wivu, lakini unasikia huyu yule ana wivu wa maendeleo, lakini yule ana wivu.
Wote.
Yani kuna ile moja, let's say niseme hivi, I say Lanka ana wivu wa maendeleo, umeelewa eh? Lakini Lati ana wivu. You see hata the way ambavyo na pronounce hadi sura inakuwa tofauti. Hawa watu kuwatofautisha, unaweza ukakuta huyu tunamsema ana wivu wa maendeleo, ndani yake ana wivu.
Binadamu wote tuna wivu, lakini unajua kuna mtu ana wivu, anatamani kupata kile ambacho wewe unacho.
Okay. Mm. Sasa hiyo sio roho mbaya.
Sio roho mbaya, anatamani kupata kile ambacho wewe unacho.
Mm. Mm.
Au okay, niweke hivi, anatamani kupata kitu kama ambacho wewe unacho.
Mm. Okay.
Ehe, alafu yule mwenye wivu anaya mawili, anatamani apate, achukue, sio apate, achukue kile ambacho wewe unacho, au akukoseshe wewe kile ambacho unacho ili wewe ukose uwe kama yeye.
Mm. Eh. Kwa hiyo ndio ile wivu ya pili, ile ya wivu.
Huo wivu wa pili. Kuna mtu ambaye anakuona, anakuadmire, anasema Lati wewe, mimi natamani sana unavyotangaza, na mimi nataka niwe mtangazaji kama wewe.
Mm. Mm. Mm.
Natamani sana kitu ambacho unachokifanya, natamani na nifanye kitu ambacho kama unachokifanya. Umeona? Lakini kuna mtu mwingine anapambana akudondoshe ili wewe ushuke chini uwe kama yeye.
Mm. Okay.
Ehe.
Ila sisi binadamu. Tumalizie tu. Kwa nini vijana wengi wanaogopa kurudi makwao? Wale wanaotoka mikoani.
Sisi wa mikoani, ngoja nitasema hivi. Hii hapa iko hivi. Kuna wengine wanaogopa tu kwa sababu hawajafanikiwa, hawajapata kile ambacho wanachokitaka, wakirudi nyumbani hawana cha kuonyesha.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna wale ambao wamefanikiwa na wamepata kitu hapa Dar es Salaam.
Mm.
Watu wengi sana kule mikoani wanaogopa wakirudi kule mikoani.
Mm.
Kule mikoani unajua kuna watu tumewaacha kule ambao hawajafanya kitu chochote. Kwa hiyo kuna baadhi ya mikoa mtu anaogopa kurudi kwa sababu akirudi anaweza akarogwa.
Mm. Oh, imani sasa.
Kuna mtu akirudi. Ndio maana kuna baadhi ya mikoa kuna mtu akitaka kurudi nyumbani inabidi ajichoshe kwanza, alafu atafute nguo ambazo sio nzuri, nguo za kawaida ili aweze kurudi nyumbani.
Mm. Mm. Ndo aende.
Akirudi nyumbani kwa namna hiyo, amefika kule mikoa, wanaiogopa sana mikoa kama Kigoma huko sijui wapi.
Mm.
Akirudi nyumbani inabidi arudi akiwa mchafu.
Mm.
Ehe, waone kwamba huyu jamaa hajafanya chochote kule mjini. Kwa hiyo wanaishi naye kwa amani, ndio ule wivu.
Mm.
Wanaishi naye kwa amani kwa sababu wanaamini kwamba huyu jamaa hana kitu, yuko kama sisi.
Hana kitu. Yaani kwenda kote da, kumbe hamna kitu.
Ndio wanafurahi hivyo sasa kwamba amekaa Dar es Salaam lakini hana chochote, yani muone alivyokuja kachoka.
Bora sisi.
Ehe, wanafurahi, wanaona kumbe uko sawa na sisi.
Okay.
Umeona?
Sasa unakuta mtu let's say huyo huyo huku mjini bwana ana drive gari zote kali unazozijua, viwanja vyote, sometimes hadi bendi zinamtaja majina. Kwake ukienda unaambiwa hapa mpaka pale kule ukikunja kona ndio kwake. Amejenga ama amepanga, yeye ndo anajua. Lakini huyu mtu akipata tatizo, tukirudi kwao tunasema kwani hapa ndo kwao? Nyumba zote zile mbwembwe zote da. Sasa huyu mtu tunamwekaje kwamba anaogopa kule kurudi ama yeye tu alijisahau huyu kijana?
Kuna wengine watu kama wa aina hiyo ambao wana pesa, wana kila kitu. Mimi huwa naamini kwamba inawezekana
Mm.
Okay.
Watu ambao wana pesa, wana kila kitu, wako vizuri, alafu wanaogopa kwenda kufanya kitu nyumbani kwao. Inawezekana ikawa tu ni swala la upendo. Yaani wamepungukiwa upendo. Kwa sababu ukiwa una pesa alafu unampenda mama yako, hata kama unaogopa kurudi wewe nyumbani, una uwezo wa kutuma watu wakaenda kufanya kitu. Lakini unakuta labda binadamu jinsi tulivyo, kutokana na malezi au na maisha tuliyopitia, kuna wakati mwingine tunatamani sana kumfurahisha mtu mwingine kuliko watu wetu, kwa sababu tunapenda kuwa validated na watu wa nje ambao hawatuhusu kabisa, ambao wakati mwingine pia hata hicho ambacho tunachokwenda kukinunua kwa ajili ya kuwafurahisha wao, wakati mwingine hata hatukihitaji, lakini kwa sababu tunataka tuwafurahishe wao, tunaendelea kuwafurahisha wao, kuwaonyesha kwamba sisi tuna pesa. Wakati huo tunaweza tukatelekeza hata familia. Kwa hiyo wakati mwingine ndio maana nikasema kwamba inawezekana tu ikawa ni issue ya upendo, mtu amekosa tu upendo na watu wake. Kwa hiyo ile nafasi ambayo anahisi kwamba anatafuta upendo, anaenda kuitafuta kwa watu wengine kwa kuofa, kwa kufanya vitu ambavyo anaweza kawa ananunulia watu vinywaji kwenye kumbi za starehe, ili mradi tu apate validation kutoka kwa watu wengine.
Okay.
Umeona? Lakini nadhani hicho mimi ndo naona ni sehemu kubwa, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinaambatana na hizo tabia za watu wa aina hiyo.
Okay. Chochote cha mwisho cha kushare na sisi, labda ipo siku utaandaa kongamano ama jukwaa kidogo kutoa somo kwa vijana, kuongea na watu. Unajua watu wanakutana na masomo yako, watu wanaweza wakawa na likes, lakini watu unafanya counseling labda.
I say, mi katika watu ambao naongea sana na watu wengi kwanza.
Okay.
Naongea sana na watu wengi. Yaani simu yangu inakuwaga busy, napigiwa na watu. Mpaka na rafiki yangu mmoja anaitwa Victor Mwambene. Alishawahi kuniambia, akaniambia, Richo, unaongea sana na watu afu unaongea na watu, unawachaji? Nikamwambia mimi simchaji mtu hata shilingi 10.
Oh.
Akaniambia utachoka sana ndugu yangu, watu wanakupigia simu, je, wewe unawachaji hata kidogo? Lakini mimi sema sijawahi kuwachaji. Huwa nazungumza nao, nazungumza na watu wengi sana kwa siku. Watu wenye matatizo mbalimbali, wengine wanakuja kuniletea. Of course mimi sijaji-identify au kujitambulisha kama mshauri wa mambo ya mapenzi, lakini napata kesi za mapenzi nyingi sana nizungumze, niwashauri.
Ila wanakuletea kesi za mapenzi.
Of course ninajaribu kushauri, lakini ndio hivyo, yani kwamba nafanyaga counseling nyingi sana, nyingi sana za maisha na mapenzi.
Okay, unadhani kwa nini vijana siku hizi mapenzi ni kesi kubwa sana? Yaani katika hata content nyingi sana ukikuta waandaaji wa maudhui mtandaoni lazima atazungumzia mapenzi. Yaani asilimia sijui niweke katika maisha yetu ni sijui 80 ama 70 inakula muda mwingi sana wa sisi vijana mapenzi.
Unajua mapenzi ni kitu ambacho kinamrudisha mtu sehemu ambayo anapata utulivu. Kwa hiyo kila mtu anahitaji mapenzi, yani kila mtu anataka kupendwa, anataka apate mtu ambaye atakayempenda. Sema sasa kizazi hiki kimesahau kitu kimoja, kinapenda mapenzi ambayo kinayafanya sasa hivi ni kama kidonge cha maumivu. Yaani watu wanaegamia sana kwenye mapenzi, wanasahau kutafuta maisha yao. Wanawake wengi na washauri mimi huwa namuulizaga unafanya kazi, anakuja kuniambia labda, blaza, mimi niko kwenye mapenzi au nimeolewa, mume wangu bwana ananisumbua sana, nyumbani anakuja amechelewa, ananitukana, anafanya nini. Mimi huwa swali langu moja, unafanya kazi gani? Mimi mama wa nyumbani. Naambia hilo hapo ndio tatizo lako. Kwa sababu tuko kwenye dunia hii ambayo watu watapinga, lakini kwenye haya maisha mtu ukishaolewa na mtu, yani mwanamke ukishaolewa na mwanaume, kuna ile ambayo inabidi tu mkae chini, mwanamke ulete kitu, mwanaume ulete kitu, mkutane kati.
Ulete kitu.
Umeona eh? Sasa ikiwa mwanaume analeta yeye mwenyewe, alafu wewe umekaa bila hata kuchoka, ni vile tu kwa sababu tunakutana na wanaume na wanawake, eh?
Anachoka.
Mwanaume anakutana na wanawake wengine ambao wanaonyesha picha ya upambanaji, anakuwa anatamani na mkewe angekuwaga vile.
Yeah. Yeah.
Sasa akiwa anarudi anakukuta wewe uko hovyo, yani haufanyi kazi, hamna chochote hichi ambacho unaweza ukataka kukianzisha kwenye maisha. Anaanza kuwa bored, kwa hiyo anakuwa anatamani, anaona kama amefanya kosa, anatamani kurekebisha lile kosa lakini hawezi, kwa hiyo anaanza manyanyaso. Kwa sababu anakuona wewe humsaidii chochote.
Yeah.
Hamna chochote kwamba ikitokea yeye siku hajapata, mnalala njaa.
Yeah, kweli.
Lakini kumbe ingekuwa nyepesi wewe kama mwanamke unajitafutia cha kwako.
Okay.
Ambacho inawezekana usishare na mwanaume wako, lakini ikifikia wakati mwanaume wako hana kitu, ndio unachomoa unasema, "Mme wangu, hichi hapa.
Okay. Okay.
Ehe, usihangaike sana leo, usilie wala usitoe machozi, mimi ninacho hichi hapa cha kusapoti."